Na namba. Wale watu hakuna atakayekosa, na mimi nitasema hivyo. Pili, natoa nakubaliana na mwongozo wenu wa kwenda kuzigawa kanda. Kanda hizo, kila kanda iwe na uongozi, lakini mnakuwa mnashirikiana kwa pamoja, si ndio hivyo? Na ikiwezekana siku ya tarehe 10, kama kuna baadhi ya mambo mtakuwa mmeshakamilisha huku, tutawatangazia na uongozi wenu mpya kwenye kila kanda. Lakini pia tutawatafutia na walezi wa kanda zenu. Ukiacha tu kwamba kuna ushauri wa kituo, basi muwe na walezi pia wa kanda. Si ndio hivyo? Mimi sishindi kuzungumza na viongozi wenu, aidha wa kiserikali au kiongozi yoyote. Anaweza akawa ni katika msikiti au kwenye kanisa, akawa mlezi wa hilo kanisa. Maana yake sasa, mnapokuwa mna changamoto zingine, anapaswa wasaidie na kufanya uongozi. Si ndio hivyo jamani? Basi labda ya ibada. Basi nimkaribishe mshauri wa kituo hiki, ana jambo la kuzungumza tena. Karibu.
Salama Tanzania.
Salama nchi yangu.
Salama nchi yangu.
Salama Tanzania.
Nashukuru sana kwa kupokea maombi yangu kutoka kanda. Basi mimi nadhani jambo la kwanza kabla ya kufikia kwenye kanda, ninaomba nashukuru maneno ya kubariki kununua viti. Labda sasa nirudishe kwetu, wanasema wazo lipite kulia au lipite kushoto. Ukisema lipite kulia, maana yake nimepitisha, imepita kununua nini? Kwa kununua viti. Jamani, nipite kulia, nipite kushoto? Nipite kulia. Narudia, nipite kulia, nipite kushoto?
Kulia.
Nipite kulia, nipite kushoto?
Kulia.
Viti sasa vinanunuliwa. Jumla ya kiasi tulichonacho ni shilingi 500,000 keshi. Na kwa sababu nilijitahidi sana kutangaza, hakuna asiye na taarifa kwamba tulikuwa na kikao. Nimetuma message, wengine nimepigia, nikapata ni jitihada zote, ambao wakuwepo ndio wametoa taarifa, ambao hawajatoa taarifa sisi hatujui. Na kwa hiyo hatuwezi kusubiri ambaye alipo aje kutufanyia maamuzi. Sisi tuliopo tunatosha, tumechukua mahudhurio, tunashukuru Mungu, tupige hesabu kila kitu. Nadhani kwa bei ya jumla, wataalamu huko hapo mtuambie kwa bei ya jumla kitu kimoja ni shilingi ngapi, kisha tutafute tupige hesabu 500,000 tunakuja na viti vingapi, tupange ni siku gani, muone mzigo wetu hapa, na tutatafuta. Labda niseme hata mwandishi wa hivyo viti nitamdhamini mimi mwenyewe, ataandika pale. Basi ninaomba tupige hesabu viti vya kwa bei ya jumla vina bei gani? Asante. Karibuni. Nadhani plastic chair, viti vya plastic chair. Na kampuni yenu ama muunduka. Sio kama huu. Msafiri. Ah, jamani. Kwa hiyo tuna kama umejitolea usafiri, kwa hiyo viti tunachukua kama viti kama viti 33. Na tatu. Si ndio eh? Na kwa namna hiyo hivyo viti 33 nitangaze tena. Wewe kama utakuwa na sherehe, mwana MUJATA, usifikirie cha viti. Viti vya MUJATA ni vyako. Salama Tanzania.
Salama nchi yangu.
Kisha nenda katangaze dawa ya kukodisha viti. Bwana, kuna viti kama 30 kwetu unaweza kupata. Kama 30 hivi unaweza kupata. Yaani kama tuna mzigo mkubwa. Lakini 30 hapo wapi sasa hakuna cha kufanya. Watu waje wakodi. Kodi tuna uongozi. Jamani, labda kitu cha kufanya, tafadhali naomba muwe na imani na viongozi. Tengeneza kwanza imani. Ngoja nikwambie, usipokuwa na desturi ya kumwamini mtu, unajua hata mwanao hutamwamini. Na wakati mwingine hata wewe mwenyewe utakuwa unatembea unajistukia, maana huna kanuni ya kuamini. Tengeneza imani, kisha nikualike, nenda mkavune watu, leta watu.
Kauli ni moja, hatugawani. Sisi ni maendeleo mbele. Tuna uongozi wa mkoa liliazimia, baraza hilo liliazimia kwamba pesa iliyopatikana iliyokwisha changwa kwa kipindi chote hicho shilingi 500,000 keshi ielekezwe kwenye viti kama sehemu ya maendeleo yetu kama MUJATA Kanindo. Moja, mbili, kanda zimegawanywa katika kanda mbili. Hiyo hatujamalizia. Tumalizie hili wale wa kanda, wale wajumbe wote wa kanda hii, wale watu wa kanda hii, nadhani ndio ambao tuko hapa. Kwa kuwa tumechukua mahudhurio, naomba tufanye kitu hivi, mwenyekiti. Kitabu langu la mahudhurio liko hapa. Tutapitia yale majina, nadhani tunajijua by then, sio kupitia. Bila shaka wote tuliokaa hapo, huwezi amini, wote ni wa kanda hii. Tupate viongozi hapa, nini tunafahamiana, twende kwenye uchaguzi tupate viongozi watakao tusaidia kusimama, mambo yaende. Karibuni.
Mshauri samahani, kabla tufika kwenye uchaguzi. Sijajua jiografia hapa inavyopata, kwa sababu ule upande wa kule familia zilizopo ni chache, ila kuanzia mtoni kuja hivi na upande wa masista pia na hapa katikati.
Tunahitaji mtu. Ukisema ni wachache, unachukulia picha ya wale MUJATA tulionao tu. Yale mamiji yote kwenda mpaka kule barabarani mpaka Juambiti wote ni mji. Kwenda mpaka Bugayamba mpaka huko wali Masungu wapi wote ni mji. Hao wote ni MUJATA. Tunawataka hao. Kwa hiyo tusiangalie tu jiografia hiyo. Lakini pia kuna siku tutakazokuwa tunatembeleana kwa ajili ya kubadilishana changamoto. Kuna siku ile get together tutaitengeneza ya get together, wataalamu wanasema kaa pamoja, kukaa pamoja. Kama sherehe hizo ambazo tutakuwa tumetuma kadi, tumepata mawazo mengine, tutakuwa tunaalika watu wengine waje watuchangie, watutie nguvu. Hayo tu, lakini bado hatujatembea ziara. Mwenyekiti mmoja tuahidi ziara kutuchukua. Sasa hivi tukapande lift pale ndio Kimo, mimi sijui kupanda lift.
Basi kwa kuwa mshauri wenu wa yeye ameomba angalau siku moja mweze kupata ziara. Wanasema ndio.
Ndio.
Basi nafikiri tutaliweka katika mchakato mzuri ili angalau katika kipindi hiki angalau siku moja tutoke kwa pamoja.
Ndio. Kwa katika hilo twende kwenye uongozi, tuchague. Kwa hiyo nimekujibu, usiangalie, yaani hata ulikuwa mtu unaona ile mimi ng'ombe iko kule. Hiyo tutacheza naye vizuri naye avune watu kwa tunataka watu kule. Ndio hiki watakao rotate ndio ninyi waanzilishi wa mfuko utakuwa unaagizwa nenda Bugayamba katoe elimu ya muungano wa jamii na maji. Wewe utakuwa mkuu tu, ndio mwasisi. Kwa hiyo wewe simama imara, pambana.